Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, asubuhi hii niungane na wananchi wenzangu wa Mwang'ombe kukukaribisha mahali hapa, na lengo kubwa likiwa uweze kutufungulia zahanati yetu na ianze kazi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, labda niseme kifupi, zahanati hii ilianza kujengwa mwaka 2016 kwa nguvu za wananchi. Wananchi walifikisha mpaka kwenye hatua ya lenta. Kwa zile nguvu za wananchi tu peke yake walitumia milioni 7.3. Lakini sambamba na hilo, kwa kutambua umuhimu na uhitaji mkubwa wa wananchi hao Mwang'ombe, halmashauri pia iliweka kwenye mpango wa bajeti, nayo ikaja ikachangia milioni 50 ambazo zikatumika kukamilisha jengo hili ambalo leo unaenda kulifungua. Kwa hiyo gharama.
Mkurugenzi na wataalamu wote wa halmashauri, nipende kuwashukuru kwa pamoja kwa kufika na kuweza kufungua zahanati ya Mwang'ombe. Haya yote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Wananchi walijenga hii zahanati ili iweze kuwasaidia, japo ilichelewa kidogo, yalikuwa ni mapenzi ya Mungu yakisubiri barabara itengenezwe ili mwananchi anapokuja kujifungua yale mabonde yasifanye akajifungulia kwenye gari.
Wa kijiji hiki cha Mwang'ombe, kata ya Hungumalwa, kwa kujitokeza kwenu kwenye uzinduzi wa zahanati hii ambayo nyinyi wenyewe mlianza juhudi kwa kuchangishana. Nitumie nafasi hii kuwapongeza sana wananchi wote kwa kujitoa kwenu. Hongereni sana. Kazi hii ni kazi njema. Nimewapongeza kwa sababu tunavyo vijiji 119 kwenye wilaya yetu ya Kwimba. Sio vijiji vyote vina zahanati, lakini mara kwa mara halmashauri yetu iongozwa na mkurugenzi wamekuwa mara kwa mara wanapeleka fedha mahali ambapo wananchi wameanza ujenzi kwa nguvu zao, na nyinyi ni mfano wa kuigwa. Leo hii tuko hapa, tumekutana hapa ni kutokana na juhudi zenu mlizozianza mwaka 2016. Nimeambiwa mlichangia mkaanza na shilingi milioni 7, mkajenga jengo mpaka likafikia hatua ya boma, na baadaye Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tulimweleza, na mkurugenzi amekuwa akifuatilia kwa karibu na kuhakikisha maboma yote yanawasilishwa. Rais wetu kwa sababu ni mama na anajua namna akina mama wajawazito na watoto wanavyohangaika kutafuta huduma, aliamua kuleta hapa shilingi milioni 50. Naomba tumpigie makofi. Fedha hizi zilivyokuja hapa mmezisimamia kupitia kamati ambazo nyinyi wananchi mliziunda, na kamati hizi walifanya kazi usiku na mchana na walikuwa hawalipwi, lakini walisimama pamoja na viongozi wa kata hii wakiongozwa na viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi wa kata hii, na mlisimama. Msingesimama pamoja, pengine tusingekuwa tumekamilisha, kungekuwa na udokozi na wizi wa vifaa vya ujenzi, lakini nyinyi hamkufanya hivyo. Hongereni sana wananchi.